Mtazamaji wa KMTV, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazojiri kunako ulimwengu wa soka. Na asubuhi ya leo tuna taarifa ambayo imetokea kule kwenye shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, ikiwa ni maamuzi ya kamati baada ya kupitia sakata la mchezaji aliyesajiliwa Simba msimu huu Awesu Ali Awesu ambaye alitambulishwa na klabu ya Simba akitokea KMC, lakini akashiriki na kujiunga na timu hiyo nchini Misri ilikokuwa ameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Baada ya mambo yote hayo, KMC ilipeleka malalamiko au kesi kwamba mchezaji huyo hajasajiliwa kihalali katika klabu ya Simba, hivyo walipeleka kesi hiyo TFF ili iweze kuwasaidia kupata ushindi au kuweza kumrejesha mchezaji wake ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba. Wenyewe wanasema ni kinyume cha taratibu na sheria ambazo waliwekeana kwenye mkataba kati ya KMC na Awesu Ali Awesu. Taarifa imesema kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilijadili shauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Ali Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu yako ni kuwa Simba Sports Club imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wake katika mtandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati suala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC na Simba Sports Club, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo lazima izungumze na klabu yake. Vile vile kamati haikupata ushahidi wowote kutoka kwa klabu yako kuwa Simba Sports Club imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza ifuate taratibu pale inapohitaji kusajili mchezaji. Na hiyo ni taarifa au barua ambayo imeenda moja kwa moja kwa ofisa mtendaji mkuu wa Kinondoni ambayo imetoka TFF kupitia kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF. Hiyo taarifa ndiyo ambayo inaendelea, lakini baada ya taarifa hiyo tayari KMC kupitia mtandao wao wa kijamii Instagram wamemposti Awesu Ali Awesu na kumwambia karibu nyumbani. Hii inamaanisha kwamba tayari kwa sasa Awesu Awesu analazimika kurudi KMC kwenda kuitumikia klabu hiyo. Kwa upande wake Awesu Awesu yeye amesemaje, ametoa tamko gani? Tutapata nafasi ya kwenda kumtafuta kisha tutakujuza kile ambacho atakuwa amekisema kufuatia msimamo huu wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Pia tujue yeye maamuzi yake ni yapi. Lakini pia tahadhari ni kwamba tayari imetoa utaratibu kwamba kama klabu inahitaji kuendelea na Awesu Awesu ikae na viongozi kuliko kukaa na mchezaji, ambapo hapo awali imesemekana kwamba walimalizana na mchezaji bila kumalizana na uongozi wa klabu ya KMC. Endelea kufuatilia KMTV kwa habari mbalimbali ili uweze kuhabarika na kujua mengi yanayojiri hapa duniani.
KM Online TV.